Tarehe 28 ya mwezi wa 10. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo kanisa linafanya sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume, na masomo yetu tunayapata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 19 hadi ya 22, na Injili tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 12 hadi ya 16. Injili hii inazungumza kitendo cha Yesu ambaye aliondoka akaenda mlimani kuomba, akakesha usiku mzima huko akiongea na Baba yake, akimwomba Mwenyezi Mungu juu ya ni watu gani sahihi ambao watasaidiana na mimi nitawatuma katika kazi hii. Na hata ilipokuwa sasa imefika asubuhi, akarudi akakutana na wanafunzi wake, akawachagua wanafunzi 12, miongoni mwao ambao hawa mitume wale wanafunzi wake walikuwa wamewachagua, akawaita mitume. Walikuwa ni Simoni ambaye alimwita jina la pili Petro, Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti. Hasa leo kanisa linafanya sikukuu ya watakatifu Simoni ambaye alikuwa anaitwa Zelote na Yuda ambaye sio Yuda Iskarioti, ni Yuda ambaye alikuwa ni ndugu yake Yakobo. Huyu Simoni ambaye anaitwa Zelote alitoka katika ile kundi la Wayahudi ambao walikuwa na msimamo mkali sana. Na katika kundi hili hawa Wayahudi walikuwa na ile inaitwa zeal, waliokuwa na ile moyo wa uhodari ndani mwao, dini imeingia kweli kweli, kiasi kwamba akikutana na mtu ambaye huyu hakubaliani, hatembei katika sheria za Mwenyezi Mungu, alikuwa tayari kummaliza, kumchinja hapo hapo. Alikuwa anajitoa muhanga, akawa ameingizwa katika swala zima la timu hii ya Yesu. Na baadaye pia akaja huyu alikuwa anaitwa Yuda. Huyu Yuda alikuwa ndugu yake Yakobo, na ikawa ametofautishwa na yule Yuda Iskariote ambaye alikuja kumsaliti. Sasa hakuna habari nyingi sana juu yao, juu ya hawa mitume wawili ambao walikuwa wameitwa na Kristo kwa ajili ya kazi ya kuweza kuhubiri habari njema. Ni kwamba baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na kufufuka kwenda huko mbinguni, hawa mitume wawili Simoni na Yuda walishirikiana kufanya kazi ya umisionari katika nchi ya Uajemi. Huko waliuawa kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Kwa sababu hiyo ndio maana siku ya leo inaadhimishwa kwa pamoja. Huyu mtume Simoni ambaye alikuwa anaitwa Zelote, yani mwenye bidii katika swala zima la Bwana, yeye alifanya bidii ya hali ya juu sana kuhakikisha kabisa kwamba watu wote wanamjua Kristo Yesu. Na baadaye pia huyu Yuda ambaye alikuwa anaitwa Tadayo, ambaye yeye Tadayo maana yake ni hodari, yeye alihakikisha katika swala zima anakuwa hodari katika swala zima la kuhubiri habari njema kwa watu wote. Kuna nyakati ngumu ambazo unaweza kuwa unapita, nyakati ambazo umekata tamaa. Huyu mtume Yuda Tadayo amekuwa mwombezi wa watu wengi sana, na vile vile pia anasifika katika swala zima la watu ambao huwa wanasahau baadhi ya vitu. Mtume Tadayo amekuwa akiwaombea. Hawa mitume wa Mwenyezi Mungu watusaidie tudumu katika njia zake. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.